MeTV. MeTV TZ.
Ndugu wanahabari, asalamu alaykum. Kwanza, kufuatia taarifa tulizonazo, tunaomba kuwajulisha umma mambo yafuatayo. Kwanza, kufuatia mlipuko wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya corona, yani COVID-19 ulimwenguni, imebainika kuwepo kwa utoaji wa huduma za afya zisizofuata taratibu zilizowekwa na serikali kwa mujibu wa sheria. Wako watu wanatoa huduma za afya nje ya utaratibu wa kisheria uliopo. Na kama mnafahamu, matangazo yetu ya awali kabisa na maagizo yetu kwa umma ni kwamba wananchi na taasisi mbalimbali zifanye vitendo chochote ambacho kitakwenda kinyume na sheria za nchi. Miongoni mwa huduma hizo ni pamoja na uuzwaji wa vitakasa mkono, yani hand sanitizers, vyenye viwango duni na bandia, na upimaji wa virusi vya corona kwa kutumia vipimo vya haraka, yani rapid test. Naiona hii hapa. Hii rapid test ni bandia, haiko katika viwango vinavyotakiwa, na utaratibu wa kupima vinasaba hivi, na hasa kwa corona, hapa Tanzania nzima tunayo maabara moja tu. Kwa hivyo yeyote mwingine mwenye vifaa hivi, kwanza viko chini ya viwango, lakini havikubaliki kitaifa na kimataifa. Hivyo ni kosa la kisheria. Pili, watu wanatumia sanitizer, unaona Purell limeandikwa advanced sijui na nini. Hii nayo ni fake. Haikupitia kwenye bodi yetu ya vipodozi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, na zenyewe zinauzwa kinyume cha sheria. Tatu, wanatumia, mnazijua hizi? Ukiziona uzijue? Hizi ni gloves utafikiri mtumba. Na sisi tuna mashaka kwamba hizi pengine ni gloves zimeshatumika, mtu akazirepack akaenda kauzia watu. Kwanza ni kusambaza maradhi, lakini vile vile ni kwenda kinyume cha sheria. Wizara ya Afya inawakumbusha wananchi na watoa huduma za afya kwa jumla, huduma hizi ni lazima zithibitishwe na wakala wa chakula, dawa na vipodozi na bodi ya ushauri wa hospitali binafsi. Wizara ya Afya haitosita kumchukulia hatua kali za kisheria mtoa huduma za afya yote atakayekwenda kinyume na taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya. Hizi hapa rapid test, tumemkamata Urban Care ya Fumba. Sasa hivi hatua tuliochukua, tumeshafunga duka lake na hatua nyingine za kisheria zinafuata. Naomba wajue wananchi tuko serious katika hili jambo, kwa sababu uwezekano wa kusambaza maradhi, uwezekano wa kuwapa matumaini ya uongo watu, uwezekano wa kutangaza taarifa potofu utakuwa mkubwa kama vyombo vinavyofanya au vinavyotoa huduma za afya sio vyombo sahihi, sio vyombo adilifu. Na ndio maana tunawashauri wananchi watumie sana sana huduma za afya zinazotolewa na serikali. Tumekamata rapid test, mmeiona hapa Fumba, sanitizer mmeiona, na vile vile mmeona gloves ambazo na zenyewe zimefungwa, watu wafikiri mzigo wa nini sijui. Haya mambo mawili haya, la kwanza hilo nilitaka kusema, ningeomba sana waandishi wa habari mnisaidie sana kukemea jambo hili, na watu tunataka kwa kweli wafuate masharti ya afya. Wenye taasisi binafsi in particular wasitumie nafasi hii kutaka kujitajirisha kwa kuwauzia watu vitu feki, vitu ambavyo havikupita katika utaratibu wa serikali uliowekwa wa kupimwa viwango vyake na kukubalika kitaifa. Tutaendelea kuwachukulia hatua na tunaomba vyombo vya sheria tutakapowapelekea watu hawa watangazwe hadharani kwamba wamechukuliwa hatua na wamefungwa, kutokana na makosa waliofanya, na ikizidi tutafilisi hata biashara yenyewe. Hii nasema kabisa hatutoruhusu mtu kuleta bidhaa za kuwadhuru watu wetu. Maanake hapo unapompa matumaini kama mtu umempa huduma, pengine ndani yake kuna fungus wa aina yote, unafanyaje? Unaongeza gharama kwa mzigo kwa serikali kumhudumia mtu ambaye alikuwa mzima, lakini kwa tamaa ya mtu amemfanya kuwa mgonjwa. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la kusema. La pili, mnakumbuka tulikuja tukatangaza juu ya kupatikana mgonjwa mmoja mwenye asili ya Ghana, lakini alikuwa anatokea Ujerumani. Na mnakumbuka kabisa mgonjwa huyu alikuwa amefuatana, kizungu anasema mpenzi wake ambaye ni Mjerumani. Lakini kwa sababu serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla ina utaratibu mzuri wa kufuatilia magonjwa haya, tulikuwa tunamhudumia yule ambaye ni mgonjwa, lakini na huyu mama naye tulikuwa tunamfuatilia taarifa zake hatua kwa hatua. Nataka hili lieleweke vizuri kwamba kila kesi tunaoipata sisi tunaifuatilia nasaba yake yote kuhakikisha huyu kakutana na nani na nani na amekaa na nani na nani. Tulifanya testi za kwanza kwa yule mama, bahati nzuri akawa positive. Negative, sorry, akawa negative. Baadaye tukaendelea tena uchunguzi kwa sababu kakana mwathirika na kwa muda mrefu. Tulipofanya uchunguzi wa pili jana tukagundua kwamba yuko positive. Kwa hiyo kwa maana hiyo Zanzibar sasa tunao wagonjwa wangapi? Wawili. Tuna yule Mghana alitokea Ujerumani akapitia Ufaransa, Nairobi na Zanzibar, ambaye alikuwa amefuatana na mwenza wake huyo kutoka Ujerumani, wakapita Ufaransa, wakaja Nairobi, wakaja Zanzibar. Yeye ni Mjerumani. Kwa hiyo sasa hivi tunazo kesi mbili Kidimni, tunaendelea kuzishughulikia na tunaamini kabisa huduma zinazotoa wasiwe na wasiwasi, watapata huduma stahiki. Lakini pia tumepata kesi moja Pemba ambayo tumeichunguza na kwa bahati nzuri kwa testi ya kwanza imeonekana nayo ni negative, kwamba hana hilo tatizo. Lakini kwa utaratibu wetu lazima tuchukue hatua ya pili ya kuhakikisha kabisa matokeo ya mwanzo tuliyopata, je, yanakubaliana na matokeo ya pili. Kwa sasa tunaendelea na hatua ya pili kama tulivyofanya kwa huyu Mjerumani. Tumefanya hatua ya kwanza tukapata negative. Hatua ya pili ambayo ni ya kina zaidi tumeona kwamba ni negative. Kwa hiyo na huyu aliyeko Pemba naye ana tatizo hilo. Sasa na yeye historia yake alikutana na ndugu zake ambao wanatokea Uingereza. Wale ndugu zake waliporudi Uingereza wameonekana ni positive. Kwa hiyo akawa yeye ni mshukiwa wa kwanza, hasa tupoona kuna signs au kuna ishara za kwamba analo tatizo la kukohoa, mafua na kadhalika. Kwa hiyo tukamweka katika nyumba yetu ya isolation center Pemba, yuko pale anaendelea na uchunguzi. Hizi ndio kesi ambazo kwa sasa hivi tunazo. Lakini pia tuna watu au vijana wenzetu waliotoka nchi mbalimbali Wazanzibari 134 tumewaweka kwenye karantini kwa muda wa siku 14 kama tulivyotangaza. Tumesema kwamba watakaa karantini kwa muda wa siku 14. Tunawaomba sana ndugu zao wasikaribiane na watu hawa, na tumeweka na ulinzi pale, wasilazimishe kwenda kuwaona. Whether huduma tunazowapa ni mbaya ni nzuri, whatever, waiachie serikali katika hilo, kwa sababu ni bora tukahakikisha kabisa wale ambao ni jamaa zao wanao wako salama kuliko kuwaunganisha sasa hivi kwa huduma yote ile. Hata kwenda tu kusalimiana naye tayari unaweza ukawa infected, halafu tukapata tatizo. Kwa hiyo serikali inaomba kabisa kwa wananchi wabaki nyumbani, wasubiri siku 14. Tukiridhika Wizara ya Afya tutawaruhusu wataungana na familia zao. Pili, waliorudi hapa tumetoa sharti kwamba watajilipia wenyewe. Sasa waiache serikali ifanye uchambuzi.
Kama kuna mmoja hana uwezo, huo ni uchambuzi wa serikali. Yeye alete malalamiko yake, serikali itaangalia. Hii si serikali ya kikatili, ni serikali inayopenda watu, na ndio maana tumechukua hatua hizi. Vinginevyo tungewazuia huku wasije. Maana tulishatoa agizo, mtu yote anayetoka katika maeneo ambayo yana maambukizi tusingependa aje hapa. Lakini serikali imetoa fursa hiyo, watu wanakuja, wakija hapa waheshimu taratibu tuziloweka. Tunasikitika sana, baadhi yao wametishia mgomo wa kula, kana kwamba wamekuja hapa harusini, kana kwamba walipokwenda huko tuliwaambia sisi waende, wameenda kwa hiari zao. Tatizo hili limetokea ulimwenguni muda mrefu, wengekuja wakati ambao bado ni wakati mwafaka. Leo serikali imewapa fursa ya kuja hapa. Tungeweza kabisa kuzuia asiingie mtu hapa. Serikali ingeweza kabisa kusema asiingie mtu, asitoke mtu. Hatuwezi kufanya hivyo. Nchi nyingi zishafanya hivyo. Lakini bado serikali chini ya uongozi mahiri wa Dr. Ali Mohamed Shein asema jama tu wa binadamu. Hao wenzetu wameondoka, hapa ni kwao, hebu tuwape fursa ya kuja kwao, ili mradi wanafuata masharti ya kuwakinga na ndugu zao wasipate na janga hili. Tunawaomba sana.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya MeTV TZ Online.